Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani unakumbuka tumekuletea habari kuhusiana na jambo ambalo amelifanya Diamond Platnumz mara tu baada ya ajali ya kuporomoka kwa gorofa pale KARIAKOO jijini Dar es Salaam kutokea, ujumbe au salamu za pole ambazo Diamond amezitoa. Lakini ukiachana na Diamond ni kwamba sasa hivi hapa nataka nikuelezee jinsi wasanii wengine ambao wamejitokeza kuzungumzia swala hilo. Kwa mfano hapa kuna msanii kama vile kuna Juma Jux, kuna wakina Juma Lokole, umeona bwana? Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana wakina Chino Kid, umeona, kuna Dulla Makabila, ni watu ambao kiukweli wameonyesha jinsi gani ambavyo hili swala limewagusa mioni mwao kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba kuna vijana wengi sana wameposti wakiwa wako kule wamekwama kwenye kifusi KARIAKOO mule shimoni. Kuna wadada ambao wamevujisha mpaka voice wakiwa wanaelezea jinsi anavyoteseka. Kuna watu wamepiga simu moja kwa moja kwenye vyombo vya habari kuzungumza kuhusiana na hali ilivyokuwa tete, roho zao zinavyowauma, wanavyotapatapa wakiwa wako kule shimoni, wanakosa ile matumaini kama watatoka. Wengine wamekuwa mpaka wakiandika usia na kutoa maelekezo iwapo kama wakifariki familia za, yani watoto wao walelewe na nani na vitu vingine kama hivyo. Umeona, kuna wengine wamekuwa mpaka wakiwaaga wake zao. Umeona, kwa hiyo ni vitu ambavyo vimegusa hisia za watu wengi sana. So moja kwa moja, siku ya jana msanii wa kwanza kabisa ambaye mimi nilimuona akiwa ameposti ujumbe kuhusiana na balaa ambalo limetokea KARIAKOO alikuwa ni Juma Jux. Jux yeye aliandika kwamba tukio la leo KARIAKOO limeacha majonzi makubwa kwa watu wengi. Maumivu na hasara mlioipata haielezeki. Kwa kila mfanyabiashara, kila familia na kila mtu angeguswa na janga hili moja kwa moja au ameguswa na janga hili moja kwa moja au kwa namna nyingine. Natoa pole za dhati, Mungu awape faraja na nguvu kuendelea kusimama imara licha ya yote. Pamoja tuko nanyi katika kipindi hiki kigumu. Ameandika hivyo Juma Jux kuonyesha tu kwamba na yeye pia ameguswa na hili na amejitahidi kuwapa faraja watu ambao wamekutwa na janga hili moja kwa moja. Umeona, lakini hiyo pia ameambatanisha hiyo caption pamoja na picha ile ya Pray for KARIAKOO, kwa kuonyesha kwamba kwa wakati huu tuko pamoja, tunapitia swala hili, na pia ametoa faraja. Nadhani unaelewa, akiwa kama msanii ambaye ana followers wengi, watu ana influence, watu wanamfuatilia kwa karibu, basi moja kwa moja ni kwamba hii inakuwa ni faraja kwa watu ambao wamekutwa na hili janga. Lakini pia ni kwamba vile vile ni kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wako mule mule siku ya jana, walikuwa wapo kule kwenye kifusi, wamepiga simu na kuzungumza na baadhi ya media kuhusiana na kitu ambacho kuhusiana na magumu ambayo wanayapitia. Kwa hiyo Dulla Makabila naye pia ameonyesha kuguswa na hilo kutokana na kwamba Dulla bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram kuelezea jinsi ambavyo hili swala na yeye pia limemgusa kwa aina yake. Dulla Makabila ameweka ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba ni ngumu kupata usingizi ukiimagine usiku huu kuna wenzetu wamekandamizwa kwenye giza nene. Akaendelea kusema kwamba wanapumua kwa shida, wanapambana na joto, njaa, kiu kikali, na sie tupo kwenye magodoro tumeshiba na tunavuta hewa safi. Tulio macho tuungane kuwaombea ndugu zetu hawa. Mungu akawe faraja yao kubwa na zaidi kama alivyowaokoa wakina Shadrach na Daniel, basi aonyeshe njia uwezo na uwezo wetu unapoishia, aonyeshe njia pale ambapo uwezo wetu unaishia. Mungu ametupa jaribu tunaloliweza kabisa. Ameandika hivyo. Huyo ni Dulla Makabila. Lakini pia akaandika tena kwamba sasa hivi ni saa 8 usiku. Yaani kila nikitaka kulala nawaza kwamba kuna Watanzania wenzangu wamefunikwa chini na vifusi tangu asubuhi. Hawajala wala hawajanywa maji na usiku huu walipo pametanda kiza, hawana mashuka wala chochote kile cha kuwasaidia zaidi ya simu, na wengine simu zimeisha zima kabisa. Da, Mungu wasaidie watoke wakiwa salama. Huo ni ujumbe wa Dulla Makabila. Umeona? Kwa hiyo Dulla Makabila ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na kile ambacho kinaendelea kule KARIAKOO, na akaweka ujumbe huo kupitia ukurasa wake Wa Instagram kuonyesha kwamba ameshindwa hata kulala, yani amekosa usingizi kabisa kutokana na kwamba kila akifikiria kwamba kuna watu kule, kuna Watanzania wenzie ambao sasa usiku ule wa jana walikosa pia usingizi kutokana na hali jinsi ilivyo kule walipokwama na kile kifusi. Hata Juma Lokole naye pia akaposti kwamba tusilale jamani. Huyo ni Juma Lokole naye pia aliweka huo ujumbe katika ukurasa wake na yeye wa Instagram. Lakini ni kwamba akaja akaandika tena Juma Lokole kwamba Mungu akazitie nguvu familia zote zilizopoteza ndugu, jamaa na marafiki kwenye janga la KARIAKOO. Huyo ni Juma Lokole ameandika hivyo. Lakini Chino na yeye naye pia ni moja kati ya watu ambao wameonyesha kwamba wameguswa sana na hiki ambacho kimetokea kule KARIAKOO, ambapo yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwanza kabisa alianza kushare ile picha ya Pray for KARIAKOO. Alafu akaandika pale chini kwamba bwana, nimepokea kwa masikitiko makubwa sana, poleni sana ndugu zetu wote wa KARIAKOO kwenye ameandika kwamba poleni sana ndugu zetu wote wa KARIAKOO, Mwenyezi Mungu awape nguvu upya majeruhi wote. Umeona, huyo ni Chino ameandika hivyo, lakini akaweka tena ujumbe mwingine ambao unasomeka kwamba da, Mungu ni mkali sana, najua binadamu wako tunakukosea sana Mungu, Mungu wetu, tunaomba utusamehe sana, naomba utuokoe kwenye hili Baba, tenda miujiza yako, tunaomba baraka zako Mungu wetu, uweze kuwatoa hao ndugu zetu salama huko chini walipo, uwape pia nafasi nyingine ya kuishi. Yaani moyo wangu kama unawaka moto na machozi yananitoka kila wakati jamani, sijui familia za hawa watu zipo kwenye hali gani, da wasaidie Mungu jamani. So huo pia ni ujumbe mwingine ambao Chino alikuwa ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram na akaambatanisha na caption ambayo inasomeka kwamba ndugu zangu, najua sisi wa Tanzania tupo na moyo wa upendo na huruma sana, tusiache kuendelea kukesha na kusali leo kwa ajili ya hawa ndugu zetu, na huo ndio msaada pekee. Umeona? So hivyo ndivyo Chino alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kuonyesha jinsi ambavyo na yeye pia ameguswa na swala hili ambalo limetokea kwa watu ambao wamefukiwa na kifusi KARIAKOO jijini Dar es Salaam baada ya gorofa kuporomoka. So ukiwa kama mdau, wewe pia hebu tuwekee ujumbe wako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.